Basi mtazamaji, ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo, ndio mwanzo wa taarifa za Mbiu Wikendi hii leo, tukiangazia na ugonga vichwa vya habari katika sehemu tofauti za humu nchini. Karibu mpenzi mtazamaji wa KTN News, mie kwa jina ni Frida Mwaka, tupate vidokezo.
Hiyo referendum ya ndugu yetu punguza mzigo iko na kitu moja pekee mzuri.
Punguza Mzigo is not about the amount of money which is being paid to the MPs. It's just about 1%. That's not much. The Punguza Mzigo itself is that MPs are not able to do what they are hired to do.
Harakati za chama cha Third Way Alliance kufanyia katiba marekebisho zinaendelea kuibua mjadala mkali miongoni mwa viongozi.
Hao watu ndio nasema employers ati ya kwamba serikali inataka ku arm guards wote. Diversionary tactics. Unasikia vizuri? Washindwe kabisa katika jina safi la Yesu Kristo.
Chama cha walinzi wa kibinafsi kimeanzisha kampeni ya kuhamasisha walinzi wa kibinafsi kote nchini kuhusu sheria mpya zilizochapishwa na serikali.
Kuna njiwa ingine ilikuwa hapa, saa akasema hataki iharibike, anataka kuitengeneza ndiye akikufa awekwe hapo.
Na hatimaye mzee aliyejichimbia kaburi lake mwenyewe miaka 19 iliyopita azikwa katika kaburi hilo huko Isiolo. Naam, basi mtazamaji, moja kwa moja tuangazie taarifa tulizokuandalia. Chagizo la chama cha Third Way Alliance kutaka katiba ifanyiwe marekebisho kupitia kura ya maoni inazidi kuibua mjadala mkali tangu tume ya uchaguzi nchini IEBC itangaze kuwa chama hicho kimefanikiwa kukusanya sahihi zinazohitajika kuandaa kura ya maoni. Sasa baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo wamedai kuwa Ekuru Aukot ana nia fiche. Lonyangapuo amesema kuwa Aukot anatumia kampeni hiyo ya kupunguza mizigo ili kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Turkana.
Na makaratasi ya anataka kubadilisha katiba. Mimi nauliza huyu mtu hata amesahau mali Lodwar iko. Watu wanaumia njaa huko na hataki kusaidiana na kina Nanok ati anataka kuwa president ya hewa. Bora tu wasisukume Wakenya kwa shida. Kutembea na makaratasi inakubalika, lakini siasa ya kusukuma Wakenya mpaka waanze kugombana si mzuri.
Mtu tu anatokea pale mahali akili yake anafikia, anasema nataka iwe hivi, na hakuna mtu na challenge yeye, unafanya hivyo kwa nini? Lakini mwanasiasa mwenye amezunguka kuomba kura, ametukanwa naye namna hiyo, hata vita katikati, amejua mengi na anajua jinsi anaweza kujicontrol. Hiyo ndio mimi nakubaliana. Lakini hii ya kusema oh, tunapunguza mambo ya wards, constituencies, nini, hiyo haiwezekani saizi. Watu wameanza kuzoea. We don't care hata wakisema kwamba pesa inakuwa mingi turekebishe mahali, hiyo ni sawa. Lakini hakuna upungufu kwa pesa kwa sababu wizi ndio kubwa. Ukifungua kila siku karatasi ama usome papers, hakuna wakati tunakosa billions zimeibwa. Hata hii ya Ministry of Education itatoka hivi karibuni ya vitabu. Tunaambiwa kwamba vitabu imenunuliwa itaenda kufanya hii, na tuone hata kitabu hata moja. Nimezunguka kwa hii wiki mashule kadhaa, both especially primary ndio wameumia sana. Alafu mtu mmoja anachukua tu kwa sababu anataka kukulia hapo.
Kwa upande wake, mwakilishi kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris amemkosoa Aukot kwa pendekezo lake la kutaka kiti cha wawakilishi wa kike kuondolewa. Passaris amesema kuwa kuondolewa kwa kiti cha mwakilishi wa kike sio suluhu kwa matatizo yanayoikabili nchi, akiwataka viongozi wote kuheshimu na kuunga mkono kanuni ya uwakilishi wa thuluthi mbili ambayo imekuwa vigumu sana kutekeleza.
Hii referendum wanataka kuwa nayo, na tunasema sawa, kueni na referendum, lakini msiseme mzigo ni wa mama. Kwa nini mzigo iwe wa mama? Tuko na mzigo ya kulea watoto, tuko na mzigo ya mimba, ha? Alafu sasa wanatuambia sisi pia ni mzigo tukiwa bunge tukitetea wamama, ha? Kama wanataka kupunguza mzigo, ha? Punda imechoka, Tupunguze corruption. Corruption ndio inaua Kenya, si wabunge. Wabunge is only 1.7%. Hiyo 98.3% inaenda wapi? Ha? So tufanye kitu kimoja. Sasa hivi mnaona wamama wanasimama wanatafuta kiti. Mjue mama haezi kuprint hizo ma t-shirt, mama haezi kuwa na mareli hizo makubwa, mupatie mama kiti. Kitu ninataka hii parliament ambayo itakuja 2022 tuweke wamama wawe 2/3, wanaume watetee, watafute hiyo 1/3. Ha? Kwa sababu Kenya imeendeshwa na wanaume kutoka independence.
Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la kupambana na mihadarati John Mututho amesema kuwa anaunga mkono juhudi za chama cha Third Way Alliance kushinikiza mageuzi ya katiba. Mututho amesema kuwa mapendekezo yaliyotolewa na chama hicho yatasaidia katika kuimarisha zaidi ugatuzi.
Problem of equity, equal distribution of resources has always been an issue. And this time we have a chance now to look at the whole thing altogether. Let's forget the colonial boundaries. We set and have constituencies that make sense, both economically and in the matter of representation. So I support wholly, wholly, 100% Punguza Mzigo. And this Punguza Mzigo is not about the amount of money which is being paid to the MPs. It's just a paltry 1%. That's not much. The Punguza Mzigo itself is that MPs are not able to do what they're hired to do. To use their brains to come and do foresight and be able to come up with projects, be able to come up with a rational budget. That is where the Mzigo is.
Basi tukiachana na hayo ni kwamba kwingineko, chama cha kutetea maslahi ya walinzi nchini kimeanzisha kampeni ya kitaifa kuhamasisha wanachama wake kuhusiana na sheria mpya za walinzi wa kibinafsi ambazo zimechapishwa na serikali. Sheria hizo zinapendekeza baadhi ya walinzi kupewa bunduki. Katibu mkuu wa chama hicho Isaac Andabwa amepuzilia mbali madai kuwa majukumu ya walinzi wa kibinafsi sasa yatakinzana na yale ya polisi.
Sio lazima ati kila mtu atakuwa na bunduki, sio lazima, kwa sababu hata serikali haiwezi katoa bunduki 700,000 kumpa watu, hiyo haiwezekani hivyo. Lakini kuna namna ya kufanya na kuna mambo mengi ambayo inatakana mtumie. Kuna alarms, kuna radio, kuna nini na mambo mengine mengi, but the most important thing ni nyinyi wenyewe pia kuwa na bidii. Kwa kumalizia, ninaona watu wengi hapa kwa umri ni kubwa, ujue ya kwamba ni lazima ulinde kazi yako. Usipolinda kazi utaumia.
Sisi kazi yetu ya BAWAP, na leo mimi na launch campaign ya awareness. Taka nikosoe hao watu wakora. Wale wamekuwa wakiibia serikali pay as you earn, wale ambao wamekuwa wakiibia NSSF, wale wamekuwa wakiibia NHF, wale ambao wamekuwa wakiibia nyinyi overtime na mambo mengine. Muda yao imefanya nini? Mesha. So hao watu ndio nasema employers ati ya kwamba serikali inataka ku arm guards wote. Diversionary tactics. Mnasikia vizuri? Washindwe kabisa katika jina safi la Yesu Kristo. Kazi yetu na kazi ya polisi ni tofauti. Sisi tuna compliment nani? National Police. Tunasaidia hao. So kusaidia imaanishe kwamba unachukua kazi ya mtu. Si ni kweli?
Kundi moja la vijana sasa linaitaka serikali kutumia fursa ya maridhiano yanayoshuhudiwa humu nchini kuhakikisha kuwa kuna utangamano na utulivu wa kudumu nchini. Wakizungumza huko Kajiado, vijana hao wameitaka pia serikali kuhakikisha kuwa bei ya bidhaa muhimu kama vile unga inashuka bei.
26, eh?
Wakati wa crashes ya 92 ndio tulianziwa ya kwanza, tukakuja ya 207, na kutoka hiyo ya 207 ndiposa maisha iliweza kusabaratika na tukawa watu wa kuhangaika huku na kule, hata unang'ang'ana na hatukuwa watu wa kung'ang'ana.
Na tunataka kusema kitu kimoja kwa uongozi wetu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Handshake haikuwa ya wakati ya watu wawili, lakini baina ilikuwa handshake ya kila mtu. Kwa hivyo ningependa pia hao wakuje pia tuweze kuisikia katika kitongoji kikuu mpaka mashinani mpaka kwa nyumba tuweze kuisikia. Na pia kitu moja tumeshinda tukiongea nao wamama wanasema bei ya unga imepanda juu sana. Sasa bei ya unga iko at 118. Sasa tungesema kusema hivi, waziri, kama hii unga unasema iko, tafadhali simtutolee at least watu waweze kukula.
We met them at their doorsteps as we were talking to the young people in Kajiado. We were able to meet a group of mothers who were also victims of the post-election violences, and we were trying to preach the handshake ideals, the peace among the people of Kenya, that the conveniency we are enjoying today should continue and be an everlasting one.
Na mtazamaji, watoto wanaoishi na ulemavu kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben wamenufaika na msaada wa shilingi 900,000 kutoka kwa serikali ya kitaifa kupitia mfuko wa Usawa NGAAF pamoja na wahisani wengine. Akizungumza katika hafla ya kutolewa kwa hundi hiyo, mwakilishi kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema hela hizo zitawasaidia watoto hao kununuliwa bidhaa za kimsingi kwa minajili ya mazoezi ya viungo.
To give them a check of 941,900 to support the children here living with disability. They want to buy equipment to train the children how to be independent.
When we came here to open the center for children living with disability in terms of a play center, a learning center, and also physiotherapy, we realized that the donors, who are mostly Australian, from the Christian Brothers Network, were not able to do everything on their own. So as Kenyans, we also feel that we cannot just leave everything to the donors. We ourselves should take responsibility because these are our children. So we looked at the needs that they might have that were not catered for by the donors, and we decided as NGAAF, the committee sat down and the board approved to give them the money that they needed, which we're giving them about 941,000 to buy the various things that they'll need to be able to assist the families and the children.
Naam, basi mtazamaji, inachukua pumziko fupi, nitarejea kwa muda usio mrefu. Usiende mbali, zidi kutazama runinga ya KTN News.